Wananchi wa Kenya, msishangae ni kwa nini nimesimama hapa leo wa kwanza. Mimi ndio MC wenu. Kama jinsi mlikuwa mmesikia ama wale ambao hawajapata habari kwamba tumepandishwa cheo kama chiefs na assistant chiefs, na regional commissioner wetu Bwana Natembeya amesema kwamba sisi sasa ndio we are the official MCs kwa sherehe ambazo zinafanyika huku kijijini, especially sherehe za Matanga. Sisi ma chiefs na ma assistant chiefs ndio tuko in charge na hatulipishi kitu, we are doing it for free. Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hivyo leo hapa sitaki tusumbuane, sitaki nione tunang'ang'aniana microphone. Ati sijui kuna MC haya the MC. I am the official MC kwa hii Matanga. Kwa hivyo nataka saa hizi nipewe list ya wale ambao wataongea. We don't want unnecessary speeches. Nataka mnipatie shangazi moja ambaye ataongea kwa ufupi sana kwa Matanga hii. Sitaki ati sijui intelligence imeniambia kuna shangazi moja wa jamii ambaye sijui anatoka sijui Chwele ama sijui wapi, sijui wapi Mumias. Nimeambiwa kwamba huyu anazungumza sana. Intelligence yangu imeniambia kwamba huyo huwa anazungumza sana. Leo shangazi mahali huko utaniwia radhi, na nasikia huwa anakuja kama amechelewa. Na nataka apewe microphone. Kama amefika ama kama hajafika apigiwe simu, aambiwe kwamba official MC chief mwenyewe amesema kwamba leo hataongea. Mtanipatia dada yake yule ambaye anaongea mambo machache. Alafu nataka mnipatie mjomba moja. Najua jamii hii iko na wajomba wengi. Nataka mnipatie mjomba moja ambaye ataongea kwa ufupi. I know, ninaelewa kwamba mjomba ni mtu wa maana sana. Mjomba na shangazi ni watu wa maana sana kwa jamii. Lakini leo serikali ndio inaongoza. Kwa hivyo mtafuata vile mimi nasema. Mtanipatia mjomba moja ambaye ataongea kwa kifupi sana. Alafu hii mambo ya wajukuu kupangana hapa, wajukuu huwa inapoteza muda. Mtanipatia tu mjukuu mmoja ambaye anajua ni nini anaongelea, ambaye anaweza kutaja majina ya wajukuu wote wale. Na kanisa ni muhimu, kanisa, I know you are a time keeper, najua muta keep time. Wanasiasa, viongozi, kama chifu amesimama ameongea, sidhani kama kuna mtu mwingine anaongea hapa leo. Kwa hivyo MCA ninakuona, tunakuheshimu, tunaheshimu ofisi yako, lakini MCA leo hautaongea, tunakupenda, tunashukuru umefika hapa kukulia na sisi, lakini leo hautaongea. I don't want to be misquoted. We are following government regulations here. We don't want unnecessary speeches here. Tunarudia rudia, we don't want campaign here. Tunataka, alafu serikali imesema kwamba watu 100. Kwa hivyo vile naona mnarundikana hivi, naona wengine wanakuja, hiyo tutakosana. Kwa hivyo nataka kuhesabu wapi assistant chief yangu? Hesabu watu 100 kutoka kwangu. Alafu wewe assistant chief namba 2, uhesabu watu 100, mahali watu 100 itafikia, basi hao ndio watu tunadili na wao. Kwa hivyo wale wengine mtatusamea. Mtatokea mahali mliingilia, Mtatokea kwa gate. Sijui assistant chief na home guards, mnini muhesabu watu 100 kutoka kwangu kwa chief, official MC. Muhesabu mahali watu 100 watafikia, wale wengine wataamushwa ama wataamuka wenyewe waende. Alafu this is very important here. This is very important. Chakula mlisikia chakula kwa see this is not, will not be forever. Ni kwa msimu huu wa corona tu tuko nayo. Hakuna chakula leo hapa. Sawa sawa. Hakuna chakula leo hapa. Chakula tu yenye inaweza kupatikana kidogo ni ya jamii tu, wale immediate family members, nuclear family members. Sijui kama unaelewa, nucleus ni kama baba, mama, watoto. Those are the nuclear family members. Kwa hivyo wale wengine mtatusamea, leo hakuna chakula hapa. Kwa hivyo tusipatane na watu kwa jikoni huko wapi, mnasumbuana huko ati no. Sijui kama unaelewana? Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe ambayo iko. Tusisumbuane na mtu hapa. Sawa sawa. Haya. Basi mambo hii nitaka kuanza. Wewe nipatie nini yangu hiyo? Patia mimi mask yangu hiyo niweke sasa. Ndio kasi ianze vizuri. Wapi mask hiyo? Tusisumbuane na mtu. Tunasumbuana sijui oh sijui nini. Basi. Sasa tunataka kuanza, na kama hauna mask toka. Kama hauna mask toka kwa sherehe, kwa mkutano huu. Tusisumbuane hapa. Basi.